أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo ndani ya siku ya Eid, Eid ya kuchinja, ambayo kupatikana kwake kumetokana na jambo kubwa lililotokea miaka mingi iliyopita, ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitambua kwa kuliita ndani ya Qur'ani kwamba inna hadha lahuwa albala'ul mubin, kwamba hakika ya huu ni mtihani ulio dhahiri wa wazi wazi wa kupewa Nabii Ibrahim kuwa amchinje mwanawe na kisha badala yake akabadilishiwa kwa kupewa mnyama. Tukio hili limetokea miaka mingi iliyopita, na sisi baada ya kutoka katika swala ya Eid ni sunna kwa yule mwenye nafasi na yeye kutafuta mnyama akachinja. Wakati tumo ndani ya furaha ya sikukuu hii ya Eid, ni vema tukabeba ujumbe huu wa kwamba yako mambo matatu katika maisha yetu hakuna anayeweza kuyafungua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo popote pale utakapokuwa na ukakutana na mambo haya matatu, usitetereke, ujue mfunguaji wa mambo haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ni upatikanaji wa mvua. Upatikanaji wa mvua funguo yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuwekea utaratibu wa dua ya kuomba mvua pale inapokosekana, kwa kutambua ya kwamba hilo limo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mu'minun aya ya 18, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa anzalna minas samai ma'an biqadarin, tunayateremsha kutoka juu mawinguni maji kwa kiasi maalum. Fa askannahu fil ardh, kisha maji yale huwa tunayatuliza na kuyaweka katika ardhi. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, na Mwenyezi Mungu anasema na hakika sisi katika kuyaondosha yasiwepo tunaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo mvua ni miongoni mwa mambo matatu ambayo hakuna anayeweza kuyafungua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni nyoyo. Hakuna mwenye kuweza kuzifungua nyoyo zikafata haki zikaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ukijikuta umo miongoni mwa wale ambao wamo ndani ya haki, wanafanya na wayapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, hata mara moja isikupitie kwamba ni kwa uhodari wako. Ujue ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ameufungua moyo wako. Anayasema haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba inna quluba bani adama kullaha baina usbu'aini min asabi'ir rahman yaqlibu wa yasrifu kaifa shaa, nyoyo za wanadamu zimo katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huzigeuza na kuzipeleka atakavyo. Hakuna anayeweza kufungua nyoyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Pahala pengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ma min qalbin, hakuna moyo wowote isipokuwa uko katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshaa an yuqimahu aqamahu, akitaka moyo ule unyooke na kukaa sawasawa anaweza kufanya hivyo. Wa inshaa an yuzighahu azaghahu, na akitaka ule moyo upotoke Mwenyezi Mungu anaweza kufanya hivyo. Kwa ajili hii Ndiyo maana mwenyewe akatufunza dua maalum ya kumuomba pale alipotufunza katika sura Al-Imran aya ya 8, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, ewe Mola wetu usizipotoe nyoyo zetu baada ya kuwa tayari umekwishazipa hidaya. Wahab lana min ladunka rahma, na utumiminie kutoka kwako rehma, innaka antal wahhab, hakika wewe Mwenyezi Mungu ni mtoaji mno. Kwa hivyo nyoyo hakuna anayeweza kuzifungua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale unapokuwa umefunguliwa, sio mwisho wa kumuomba Mwenyezi Mungu kuthibitisha moyo wako uendelee kukaa katika haki. Ametufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam dua aliyokuwa akiiomba yeye mwenyewe, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, thabbit qalbi, uthibitishe moyo wangu ala dinika, katika dini yako. Dua hii tuibebe, tuishi nayo popote tunapokuwa, tumuombe Mwenyezi Mungu azithibitishe nyoyo zetu katika dini, tudumu katika hali hiyo, na akituondosha ulimwenguni tuondoke tukiwa katika hali hiyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu alladhi arsala ar-riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mawtiha kadhalika an-nushur. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Islam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu katika mambo ambayo hakuna anayeweza kuyafungua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitapa yeye mwenyewe kwamba hilo ni jambo lake. Katika Suratu Dhariyat aya ya 58 anatuambia inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mtoa riziki aliye na nguvu madhubuti. Hakuna mwingine anayeweza kufungua milango ya riziki kwa mja isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo pale mambo yanapokuwa magumu, muelekee Mwenyezi Mungu, usitafute namna zingine zisizofaa. Mwenyewe anasema, ewe mwanadamu, khalaqtu samawati wal ardha, mimi nimeumba mbingu na ardhi, walam a'ya li khalqihinna, na wala sikupatwa na uchovu wowote kwa kuviumba hivyo ambavyo kwako wewe ni vikubwa mno. Afayuini raghifun, ndo nitapata uchovu na tabu na kipande cha mkate, kwa maana riziki yako wewe ndo itanishinda mpaka unaona lazima utoke ukamdhulumu mwingine. Funguo za riziki anazo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Mwenyezi Mungu katika Suratu Dhariyat aya 22 mpaka 23, wa fi samai rizqukum wama tuadun. Anatuambia riziki zetu, mipango yake, taratibu yake, mambo yake yote yamekwisha dhibitiwa na yamewekwa, yako mbinguni.
Na yale yote tuliyoahidiwa. Kisha anasema fawarabbi samai wal ardh, anaapa Mwenyezi Mungu kujiapia mwenyewe, Bwana wa mbingu na ardhi, innahu la haqqun, hayo ninayowaambia ni ya kweli na ni ya haki, mithla ma annakum tantiqun, kama vile ambavyo hamna shaka pale nyinyi mnapokuwa mnasema. Hakuna mtu ana shaka kuwa yeye anaweza kuzungumza, aliyopewa uwezo wa kuzungumza. Basi kama mlivyokuwa hamna shaka kwenye kuzungumza kwenu, hayo niliyowaeleza vile vile hayana shaka, ni ya hakika. Na kwa ajili hiyo ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, riziki yako maadamu uko hai, na kwa kuwa anayeshikilia funguo za riziki ni Mwenyezi Mungu, ipo na itakufika na hawezi kuchukua mwingine. Ukiona hiyo haikuja kwako, si ya kwako. Kama ambavyo mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyapanga tuyapate, hatuwezi kuyakosa, na yale yote aliyoyapanga tusiyapate, hatuwezi kuyapata hata tukiyakimbilia namna gani. Na ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia sahaba yule, wa'lam anna ma asabak lam yakun liyukhtiak, jua siku zote kwamba lile lililokupata lilikuwa lisikukose na lile lililokukosa lilikuwa lisikupate. Kwa hivyo funguo za riziki anazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine anayeweza kufungua. Tumuelekee yeye, tumuombe yeye, na kwenye kile alichotupa turidhike, tusitafute njia za haramu kuongeza. Ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, khudhu ma halla wada'u ma haruma, chukueni kilichokuwa halali na acheni kilichokuwa haramu. Jambo la tatu ambalo hakuna anayeweza kufungua isipokuwa Mwenyezi Mungu ni jambo hili la riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa masahaba, kwa malaika wake walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج أبيك وعما يصيب ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك.